Kabisa. Wale na washindwa sasa na mkabidhi Mungu, lakini nikuhakikishie wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu. Wanaturudisha nyuma katika viwango ambavyo sijui nisemeje, ni watu hawana ubinadamu.
Msukumo mpya, kataa wahuni. Mhuni anaweza kwambia unanijua mimi ni nani? Wewe ni nani bwana? Usinichukulie poa hata mimi.
Nje mara moja. Sasa nimerudi ndo na keti sasa, naanza mchakato wa kusoma kama saa moja moja hivi. Sasa usijue sisi watu wa siku hizi unashika simu kidogo, nikashika simu kutizama hivi naona tangazo, Humphrey Polepole kateuliwa kwa balozi.
Unaona kwenye simu?
Kwenye simu nikasema na pale imeandikwa kuapa kesho asubuhi saa 3. Nikasema yani nimewakosa LATRA, LATRA nimewakosa. Kwa sababu kwa barua ile kidesturi bunge litaanza saa 4 asubuhi kama saa 3:30, uapisho saa 3 kamili asubuhi. Maanake siwezi nikaenda kuapa Ikulu alafu nikaenda tena kwenye kamati bungeni. Kwa nikasema basi stori ya kanuni inaishia hapa. Kwa nikatoka nje nikamwambia wasaidizi wangu, jamani, ubunge umeisha, sasa nimeteuliwa balozi. Na mimi sijawahi katika maisha yangu kuota kuwa balozi, sijawahi kabisa. Basi ndio sasa hapo pilika pilika zikawa nyingi na nini, lakini nikamshukuru Mungu sana kwa sababu mimi kazi hizi zote nimekuwa ni za kupewa. Sijawahi kutamani kuwa mbunge, hata sasa sitamani kuwa mbunge. Nimekuwa mbunge kwa mwaka mmoja, nafikiri imetosha sana. Kwa hiyo nikasema wakati wa Mungu ulio sahihi umefika kwamba kazi ya ubunge imetosha. Kwa hiyo nikatafuta suti yangu moja pale ya kibunge ili niiandae kwa ajili ya kesho saa 3 asubuhi, na saa 2 nikawa nimefika Ikulu. Mheshimiwa Rais akaniapisha kuwa balozi, na safari yangu ya ubunge ikawa imeishia pale, na safari yangu mpya ya ubalozi ikawa imeanza.
Kuna taswira fulani inayojitokeza kwamba ulifanywa balozi kukuondoa Dar es Salaam.
Ndio.
Kama ni leo tungesema kukuondoa Dodoma. Lakini wakati ule ilikuwa bado ni Dar es Salaam.
Ndio.
Dodoma ilikuwa haijashika kasi.
Ndio.
Ilikuwa ni kukuondoa nchini uende mbali kidogo.
Ndio.
Na sasa imeonekana kwamba Malawi ni karibu mno. Maana ni kama vile Malawi ni kusini mwa Mbeya tu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ukapelekwa, ukavushwa bahari mpaka upande wa pili wa dunia.
Ndio.
Cuba.
Ndio.
Nadhani hata kutoka Cuba kuja Tanzania, hata hivi ulivyokuja itakuwa ni shughuli kidogo.
Hapa ni shughuli pevu sana.
Shughuli imetokea hapa.
Shughuli pevu sana.
Kwamba wewe utawala ulioko madarakani haukutaki nchini.
Well, mimi siwezi kuzuia watu kuwa na maoni, kwa kweli ni haki ya watu kuwa na maoni, lakini mimi binafsi ndio maana nilikuwa nimesema hii historia ndefu fupi kwamba mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu nafasi zote mimi nimeshamaliza, ilibaki hiyo ya utumishi wa nje. Kwa imani yangu ni kwamba ilimpendeza Mheshimiwa Rais kwamba huyu bwana labda wakulima wana kitu wanaita mraba, mraba wake wa majukumu yake ya kiuongozi nchini umekamilika, nimpe mraba mwingine kwenye utumishi wa nje. Ndio tafsiri yangu mimi.
Sawa.
Sina hakika kama waliona mimi ni tatizo, kwa sababu sikuwahi kufanya matatizo. Sikuwahi kufanya matatizo wakati wowote nikiwa hapa Tanzania.
Huwezi kusema hivyo. Sema hivi, labda sijawahi kufanya matatizo kwa makusudi.
Ndio.
Sasa inawezekana kwamba makusudi yako sio kufanya matatizo.
Aha.
Lakini hivi unavyotenda kwa wengine inaonekana inakuwa ni matatizo. Labda
Tamanio lolote. Kuna nafasi sitaki kabisa, kwa mfano ubunge huo nimeshahudumu, nashukuru Mungu imekwisha na sitaki tena. Na hii nafikiri kwa sababu nilikuwa mkuu wa wilaya, so nilijua nafasi muhimu sana ya mkuu wa wilaya kubadilisha maisha ya watu ukimkompea na mbunge. Na nafikiri kwenye nchi yetu kama tukiweza kutumia nafasi hii ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, zikasimamiwa ipasavyo, Tutakimbia haraka sana kuleta maendeleo ya watu. Uzuri na wewe ulikuwa mkuu wa wilaya, unaweza kunielewa ninachokisema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kwenda kwenye ubalozi ilikuwa ni fursa kubwa, namshukuru Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais, ya kwenda kuona ulimwengu wa Tanzania kutoka kwenye viewpoint nyingine. Kwa leo hii nikiwa balozi nikitazama Tanzania kutoka mbali, lakini idadi ya watu wabaya inapoongezeka na watu wema wanaoogopa kuchukua hatua, then tatizo linakuwa kubwa zaidi.
Wakanyamaza.
Wakanyamaza.
Kwamba inawezekana wapo watu wengi na labda ndio wengi Wema, lakini wanaona mambo yanakwenda hovyo, Wanasema Wahaya wanasema kakitandugao, maanake isitokee kwangu, itokee huko huko, nisije nikasema huyu kasema.
Ehe, hilo ndo tatizo. Ehe. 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 Na kwa mfano kuna msemo unasema dunia inaharibika sio kwa sababu ya watu wabaya, ni kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua.
Hapana. Sawa.
Hao wako wengi sana. Yaani nikifumba macho hapa naweza kukumbuka mtu mmoja mwema akiniambia usikate tamaa, na mimi nikamuuliza kipi rahisi, kushughulikia hawa wahuni wanahujumu nchi yetu au kuniambia mie nisikate tamaa? Lakini nimeamua kuchukua hatua kwenye kituo changu kuhakikisha ya kwamba sitafanya kwa asilimia 40, lakini mi narudi tena pale pale kwamba collectively tuna watu wengi kwenye dhamana tunaomsaidia Mheshimiwa Rais ambao wanisamehe sana kwa hii ninachokisema, hatujamuelewa na hatumsaidii.